Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tulishia nukta ya atawassul, yani mtu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema hili ambayo haifai ni mtu kuomba wafu, watu ambao waliokufa, na kutaka mambo fulani ya kutekelezea. Leo inshallah tunaingia nukta nyingine, hal yahtaju ad-du'a liwasitati bashar, je, inafaa mtu kuomba dua lakini kwa kupitia ukati? Naeleweka? Yani mtu afaa kuomba dua kwa Allah lakini apitie ukati. Sasa mathalan mtu akiwa na matatizo yake, tunajua sawasawa ni mtu ainue mikono yake na kumwomba Allah, yani mubashara, na Allah anamsikia. Sasa kuna watu hawa masufi, watu maulidi hao, wana itikadi hizi wengi wao, yani mtu aenda katika kaburi ima la wali au la mtu mwema, alafu asema haya maombi yangu nayaomba kwa Allah lakini kupitia huyu, kwa sababu mimi nina maasi huyu bwana, alafu huyu ampelekee Allah. Hiyo ndio wanaofanya. Alafu kimwambia wamwona yua chinja, yua sujudu, wamwambia kwa nini wewe unafanya jambo kama hili? Hii ni ibada. Asema mimi si muabudu huyu, isipokuwa najikurubisha. So hapo hapa ndio alivyo. Sasa wanafanya sampuli ya ibada, wanampelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hakuna jambo hilo, hakuna ukati. Wewe ukiwa na matatizo yako basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mubashara, lakini usipitie kwa mtu fulani ati dua yangu kwa sababu mimi ni dhaifu, mimi nina madhambi mengi, wacha nimpelekee huyu sharifu wangu chini huyu, alafu huyu ayapeleke kwa Allah. Huu ni ushirikina. Hii kwa nini ni ushirikina, wala si ibada kama wanavyozungumza wao. Sasa watajikurubisha kweli, wajikurubisha lakini kwa ushirikina. Sasa hii ndio maana yake, la yahtaju dua, haihitaji dua liwasiti basharin, yani kwa ukati wa mtu. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, pindi waja wangu watakaponiuliza kuhusu mimi, basi mimi niko karibu, mimi niko karibu. Hii yamaanisha Allah kuwa karibu, si kuwa karibu kwa dhati yake. Kani ieleweke, Allah yuko juu, fawqa samawati. Allah anakuwa karibu na sisi kwa elimu yake na kwa kusikia na kwa kutuona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Sasa hawa watu wa maulidi aya kama hizi wanasema kuwa Allah fi kulli makan. Kwa nini? Qarib, yuko karibu na wewe. Sasa Allah hayuko kila pahali kama wanavyosema wao, sababu hii ni itikadi mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Juu. Lakini elimu yake na kutuona na kutusikia yuko pamoja na sisi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema innakum tad'una sami'an qariba wa huwa ma'akum, lakini nyinyi mwamuomba yule ambaye anawasikia, aliye karibu, aliye pamoja na nyinyi, ay biilmihi, kwa ilmu yake. Sa Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na sisi kwa elimu yake, na Allah anatuona na Allah anatusikia. Sababu kisa hichi walikuwa masahaba wakitoa dua kwa sauti yani kubwa, kila mtu anatoa kivyake kwa sauti kubwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivyo, yule ambaye mwamuomba anawasikia. Sahaba ni kuwa mtu akitaka kuomba dua Hahitaji apitie katika ukati kwenda sio katika kaburi, sio afanye mambo gani. Kuomba mubashara, yani Mola wangu nisamehe basi, wala hahitaji kwenda kwa mtu fulani. Hii ndio nikiweka wazi. Swali lingine nasema, hal yajuzu talabu duai min al-ahya? Je, inafaa mtu kuomba dua kwa mtu aliyo hai? Yani je, inafaa mtu akamfuatia mwenzake akamwambia bana niombee dua, ili jambo linafaa au halifai? Sema yajuz talabu duai min al-ahya, inafaa mtu kuombewa dua na mtu aliyo hai, lal amwat, lakini si watu waliokufa. Yani mathalan ukamwona mathalan mtu mwema ukamfuatia, bwana shekhe, na nimekuja kwako na kuomba niombee dua, yafaa yule shekhe kumwombea dua, na ile jambo ni sheria, lakini haifai kwenda kwa mtu ambaye alikufa. Qala Allah Ta'ala, qala Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, yukhatab ar-rasul hayya, alikuwa akimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko hai, akizungumza naye. Allah aliposema wastaghfir li dhanbik, taka msamaha kwa kosa lako, walil mu'minina wal mu'minat, na waumini wa kiume na waumini wa kike. Sasa Mtume angalia kajiombea yeye na kaombea waumini wa kiume na waumini wa kike. Bali maulama wanasema katika dua iliyo muhimu zaidi ni mtu kujiombea yeye na watu wengine, na anapata thawabu zaidi kuliko kujiombea peke yake. Yeye anataka na mtu akiwa anaomba dua aombe na watu, si ajiombee peke yake. Si njia nzuri hiyo pia. Yaani wewe pia unataka mambo kheri wenzako, yani Allah kuongozee na wenzako. Sasa lazima, yani ndio ikaja katika Qur'ani, Rabbana atina fid dunya hasana, atina ile katika sigha ya wingi. Makosa wengi utawapata, kuna baadhi ya mashehe wengi sana, utaona watu kama wale hawakulelewa katika malezi ya manhaji salafi, yani amelelewa malezi ya huku mikanjuni kundani ndani au kikhurafi. Tampata mtu kabla hajaanza darsa tamsikia rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, yani ajiombea yeye na hawa ambao wanakusikiza wewe, hawa ndio wana aula zaidi, kwa sababu wewe wawalingania kukubali. Sasa lazima uombe hawa watu wajiombee wenyewe. Nakumbuka Sheikh Ahmad hafidhullah taala alikuwa mula hapa kabla hajaanza rabbana shrah lana sudurana, yani jamu kwa watu wengi pia hawa tunataka. Sasa hii ni katika kosa, utaona mtu ajiombea peke yake. Ndio nini sasa? Sasa watu hawaelewi kabisa, watu wajinga. Wewe pia uombee dua, wajiombee peke yako. Sasa ni muhimu atakana mtu awe ni wenye kuombea wenzake. Lakini hapa kuna masala, ni lazima yule mtu anayekuombea dua awe yuko hai na awe ni mtu mwema, asiwe mtu ambaye, kwa sababu mtu mzushi akubali mambo yake. Lazima awe mtu taqi salafi, yani awe mcha Mungu, awe ni mtu i'tiqadi yake iko sawa sawa, alafu awe na uwezo kwa kile jambo ya kuombea. Ikiwa hana uwezo, uwezi, kuna mambo mengine hayawezekani. Unajua yako mambo mengine hayawezekani. Sasa ni awe na uwezo kuombea na awe yuko hadhir, wamuona, sio mtu yuko mbali huko Maka, sasa Sudais niombe, sasa Sudais kusikia wapi? Saida kwa nini? Ni katika masala ya Ya ushirikina. Sawa. Wa fi hadithi sahih, na hadithi sahih alladhi rawahu at-Tirmidhi, ambaye alipokea al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala, asema anna rajulan dharir al-basar ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala, sema siku moja alikuja mtu ambaye alikuwa ni kipofu, kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ud'u Allah an yuafini au an yuafiani, sema muombe Allah anipate mimi afya nione. Sangalia huyu aenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwombe ya Rasulullah, na kuomba niombee Allah anijalie mimi nipate afya nione. Sahihi nini? Sahaba akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahihi yafaa mtu kwenda kwa mtu mwema na kumwambia amwombee, na anatakaniwa amwombee. Lakini leo hawa wetu hao ukienda kwa hao akwambia haya, kalete zile tabal asma zile zao zile wasila tushafi ziko hapo hapo, watu wanaanza bismillahi wa biibadi amin, wanaendelea na mambo yote yale, mambo bidha bidha, alafu kwamba haya mambo hakuna, au ile cheso cha moto kile, alafu kinakuwa na ubani. Haya mambo gani sasa? Haya mambo yote haya hayana misingi yoyote, ni watu tu kayaweka kwa misingi yao ya kula, kwa sababu hivi vitu vina senti. Kwa sababu ukimwambia mtu muombe dua ukwenda kwa shekhe, lazima utatoa vitu, wewe hivi patupu, lazima kutachinjwa kama ni mbuzi, kuku kidogo, alafu na yule pia na bashishi yake yule atapata yule shekhe, na shekhe naye ataleta na wanafunzi, na wanafunzi kidogo pia wataonyeshwa onyeshwa. Haya mambo wanayofanya hawa watu, hao masemaji, sisi tulipitia huko. Shekhe yaingia darasani siku moja, anachagua baadhi ya wanafunzi anawajua wale mutamayizin, wale wazuri wazuri, anambia bana, inshallah baada ya swala kuna nyumba fulani nitakwenda wakilisha. Watu wanaenda piga kisomo nini na nini pale, dua. Baada ya hapo sasa kubwa mtee wao chakula, piga pilau ya nguvu au biriani pale. Kimaliza hapo kila mtu 500 500. Sasa ndio ukaona hawa wamewalelewa wanafunzi wao njia kama hii ambayo si njia nzuri. Nadhani nitakomea hapa, ama wasemaje? Gana muda au tuendelee? Sasa hii ndio masala ambayo yanayofungamana na hapa. Dharir, kuna tofauti baina ya dharir na a'ma. Kuna yule ambaye alizaliwa kawa anaona. Kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ameumba hivyo, yaani atakuja zaliwa anaona, alafu atakuja fika muda maalumu haoni tena mpaka kufa kwake. Na hivyo alivyokuwa kwa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, alizaliwa anaona, alipofika miaka 16 au 17 kawa haoni tena, ndio mpaka kufa kwake. Na wako maulama ambao ni vipofu kama Mufti Abdulaziz Ali Sheikh, vile vile Sheikh Ubaid al-Jabir, ambao hao hawaoni. Na kuna wengine ambao wanakujaona alafu nakuja fika katika uzee wao hawaoni, kama Sheikh Abdul Muhsin Abbadi. Na hii inatokea. Haya ni maumbile ambayo kila mtu ni lazima atakuja yakubali. Wale maulama wetu kule wale hawaoni kwa vitu vingi sana. Miongoni mwayo ni kuwa zamani walivyokuwa wakisoma walikuwa wakisoma kwa tabu, si kama sasa kusoma kwa tabu. Sawa, macho yao walikuwa wakipata tabu, lakini huku kwetu mtu yuwa kipofu kwa ajili ya mawasa na maneti na mawifi hizi za huku kwetu. Macho yetu mingi tukaribu na mipira, tuangalia tu na miraa. Mtu ala miraa mpaka atoka na jicho uone hivi, tafika ataka kufa kipita hivi.
Utaona wale watu yani wako katika hali ambayo si nzuri. Si kile kitu kibaya. Mimi nilikuja siku moja hii kitu mujarrab. Jamaa walimchukua mbuzi wakampatia kidogo, mbuzi alishindwa kula. Mbuzi yule alishindwa kula, na mbuzi kwa manyasi hawezi kuacha. Kile watu napiga hivyo, maana mtu mzigo kama huu uko nao hivi. Na wote ataumaliza kwa siku. Atahakikisha halali mpaka umalize. Sijui anapata utamu gani, Allah alam, sijui. Ni mtihani sana. Sasa lazima uweke meno yako yani mashughuli, yani uyashughulishe. Kwa watu leo imekufikia mpaka wanawake wanakula miraa wa Kiislamu. Mimi nawaambia kisa maarufu, mtacheka lakini nawaambia kweli. Hawa wanaume wengi wanaofanya kazi Saudia na kuwafundisha wake zao kula miraa na kuweka magenge, mtu nyumbani kwake nje anaika kijikundi hivi cha watu fulani. Kule mitaani kwetu kule kuna watu wanajiita kijiti dawa. Huo ni mtao, sehemu kula miraa wanajiita hivyo, kijiti dawa. Hilo ndio jina. Na wale wengine sijui wanajiita sijui kurukari sijui kuru nini. Kila mtu ana sehemu yao anaandika jina. Watu wako hapo, wanaume na wanawake. Alafu taarabu, ima ni Maulidi Juma au Juma Bali, watu wako hapo. Yaani ndio hapo mpaka saa 8 za usiku. Sasa siku katika siku kuna mama mmoja mume wake alikuwa ni ustadhi, akawa ameambukizwa na mambo yao miraa, akawa anakwenda pesa zake zote aliyopewa na mume wake enda kule miraa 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 miraa, mpaka ikawa pesa zinkwisha. Mahari aliyopewa nayo sijui ni dhahabu akaika rahani. Kwa hao Meru hao hawajengi majumba hao, wakija huko hao wanatajirika. Kaeka rahani, niliweka rahani ikafika mpaka ile pesa ya ile mahari ikafika ya ile dhahabu, akaichukua, ikasa hana kitu. Sasa siku katika siku Meru auza Sahih Bukhari na Muslim, aziuza vitabu vya dini. Meru alipata wapi? Sasa ikija kuchunguza, kumbe huyu mama pia vitabu vya mume wake pia vipeleka kule kwa mnada ili apate miraa. Sasa angalia vile ilivyofikia. Sahih Bukhari ndio ipata kwa Meru kule. Sasa haya wale ni mtihani. Hao ukiangalia huko wale ni mtihani mkubwa sana. Lakini sijui tuseme nini bana, yani Waislamu ndio nakula sana hivi vitu. Utapita saa nyingine utapata wanawake wamesimama hivi. Na siku nyingine mwanamke inakuja fika wakati hana kitu, inabidi wal billah mwanamke anatoa mwili wake kwa ajili ya kile kitu. Ndio kaona hawa watu hawaoi wengi, wengi hawaoi. Wanakuja wasema wanakuja wenyewe bana. Sasa huu ni ugonjwa ambao tutaita maradhul udhal, yani maradhi ambayo yasiyopoa. Kule Al-Yaman hapa watu wali sana. Al-Yaman ndio watu wanakula. Tena kule Al-Yaman mpaka maulidi. Yaani maulidi inapigwa, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Watu wako hapo. Nyamjaona ile clip. Tena mtu bunda ili kabisa, yani mdomo mfura hivi. Jamaa yuko hapa, hata wana habari kabisa. Ndani ya msikiti. Na hati yasema tu yosifia mtume. Sasa mtume kusifia na miraa pia basi. Sasa Allahu musta'an. Tuache bwana. Ukifika kwa watu wenyewe waweza kukupiga wale watu. Unajua lazima tuzungumze sehemu za mbali, lakini wale watu wale kuna mmoja wallahi wanazungumza maneno ukafiri hao watu. Lakini hatuwezi kwa kufuru. Kuna mmoja alizungumza na mwenzake akamwambia, wewe ni wala miraa, kwani miraa itajwa katika Qur'an? Ni haramu. Akamwambia katika suratul Kahf, illa miraa. Kaya mtu intaje utasema nini? Haya sasa. Angalia haya mambo. Tena hawa watu ni istizai kabisa. Wakataja ile, haya ile ni azungumza mambo mengine, akazungumza mengine. Sasa watu angalia vile wanavyofikia. Yaani watu wanakuwa na jura ujasiri. Sasa watu wa miraa usishindane nao. Kabisa, kwa sababu maneno yao wewe, yaani maneno mafupi lakini mabaya. Sasa ni kuacha. Nukta tukomaliza nayo hapa, sema Ma hiya alwasitatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, asema ni upi ukati wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasitatu rasuli sallallahu alaihi wasallam hiya tabligh, ukati wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufikisha. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam alifikisha. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilaik, yafikishe yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuteremshia kwako wewe. Na hii aya wanasema maulama, kabla haijashuka hii aya ilikuwa mtume akiwa na mabodyguard, yani walinzi wakimlinda. Lakini baada ya kushuka hii aya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo akawa anamlinda. Kama mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea bila nini ya walinzi katika aya hii. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, na hii alivyokuwa katika hajjatul wada, hija yake ile ambayo ya kuaga tarehe 9 Arafa, akiwa yuko Mina katika kule sehemu za Arafa, akawa akatoa hutuba kali sana kwa masahaba, ambayo hutuba ile masahaba waliohudhuria ni zaidi ya 100,000, na wakawa wanalia na wakajua wazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya siku hizi kadhaa itakuwa hayuko tena. Akazungumza mambo mengi sana, miongoni mwayo ndio haya tunayoona leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nawahusia na damu, damu, damu. Lakini angalia leo damu inapomwagwa, yani damu kimekuwa kitu cha kawaida, damu. Sasa baada ya kuzungumza mambo yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikashukisha ile aya. Baada ya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma shahad, ewe Allah washuhudie kuwa hawa nimewafikishia yani dini. Jawaban liqauli sahaba, sema jawabu kwa kauli ya sahaba, nashhadu annaka kad ballaghta, yani tunashuhudia kuwa ewe mtume umefikisha. Yani kama ilivyokuja akawa yushiru ila samaa, yani anaashiria juu, Allahumma shahad. Wakana yankutuha, akawa anakigeuza hivi kwa wao masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Salini ishakamilika. Sasa mtu yoyote ambaye mwenye kuleta kitu ambacho mtume hakukifanya, nkana kwamba anamwambia mtume kuwa kuna baadhi ya mambo fulani wewe ilikuwa huyajui na yajua mimi, Alhabshi au Albadawi, ndio hivyo. Yani kuna baadhi ya mambo fulani ilikuwa wewe huyajui na yajua mimi, na hili ni tatizo, kwa sababu mtu yoyote akifanya jambo la uzushi ashaitia dosari dini, nkana kwamba aseme hii dini haijakamilika, au aseme mtume alifanya khiana, kuna baadhi ya mambo fulani aliyafikisha na mengine kuyafikisha. Hii ndio ilivyo, hata kama watachukia, kama wanavyosema maulama, radhiya man radhiya wa sakhita man sakhit, sawa aridhie au sawa achukie. Dini ya Kiislamu watu hawapambani wala wapakani mafuta. Mtu anazungumza, hii ndio dini. Saa nyingine yule mzungumzaji wakati mwingine ndio yamwathiri zaidi kuliko anaosikia, unajua hiyo, kwa sababu watu hawakukamilika. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye alikuwa ni mtume bora, lakini angalia mamake, angalia babake, angalia babu yake, angalia ami yake, wote washirikina. Ndio itamfanya asizungumze kuhusu shirki, atazungumza. Sasa utawapata baadhi ya walinganizo nazungumza kuhusu masala haya na kutahadharisha watu na bid'a, aambiwa sasa yazungumza, mbona mamako ni mganga yule, wewe kamfanyie dawa mamako. Sasa sio mfanyia. Kwa hiyo jambo likitokea nyumbani kwao ndo ashinde kuzungumza kwa watu. Sasa haya ni kama wanavyosema maulama, mafahima maghluta yajibu an tusahaha. Haya ni makosa lazima yarekebishwe. Nadhani nitakomea kwa hapo. Rawahu Muslim. Pia imepokea al-Imamu Muslim rahimahullah ta'ala. Kuna swali? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.